Info Channel. Subscribe now.
Kabisa, tunashukuru pamoja sana Gangana Info Channel. Mzee, shikamoo. Salama kabisa. Sawa sawa. Unasalimiwa kule. Bwana, shukrani sana, tuko pamoja sana hapa na sasa hivi leo ni nafasi nyingine ya kukutana na mmoja kati ya watu maarufu sana. Sijui itakuwa ni maarufu wa zamani ama wa sasa hivi, naweza nikatafsiri hivyo, ama mpaka sasa hivi ni maarufu, Wajadi fundi wa jadi binadamu Mashaka.
Unaweza ukatafsiri hivyo hivyo zamani na sasa hivi bado umaarufu unaendelea.
Shughuli vipi lakini?
Shughuli sio mbaya, tunamwomba Mungu, hakuchi kuna kucha. Tunapambana na hali yetu.
Ni mtu maarufu sana, umesikika sana kwenye kutuma salamu zile Radio Tanzania hususan na sehemu nyingine, vipindi mbalimbali, jina lako limekuwa likitajwa mara kwa mara, Wajadi fundi wa jadi binadamu Mashaka. Zimetumika gharama kubwa sana bila shaka kipindi hiki.
Ni gharama kubwa sana nimezitumia kusema kweli, mpaka jina likawa kubwa, nikawa na marafiki wengi, kwa sababu kadi zilikuwa zinauzwa wakati huo, na kutuma salamu labda kwa njia ya simu lazima uweke vocha ya kutosha. Kwa hiyo gharama nyingi nimezitumia kusema kweli, ndugu yangu Gangana.
Matokeo ya kazi yako ama ya shughuli ambayo ulikuwa unafanya hiyo kutuma salamu mara kwa mara, nafikiri ilikuwa inatafsiriwa kama ni furaha tu, upendo tu, eh?
Kuna wengine ambao walikuwa wanatafsiri hivi, wale waelewa, wasioelewa wale, huyu mpumbavu kweli, anatumia Radio Tanzania hela, anapoteza hela nyingi, angekoshaje gorofa sasa hivi, angekuwa na mabasi sasa hivi, angekuwa na magari mengi sasa hivi. Kumbe wala ile ni furaha tu, sawa sawa na vile kama unavyokunywa soda au juisi. Ndio mimi nilivyo tafsiri mambo ya TBC.
Lakini jina lilifanikiwa, lilikuwa maarufu sana, Wajadi fundi wa jadi binadamu Mashaka. Imekupa faida ama hasara kwako?
Hapa imenipa faida kwa sababu nafahamiana na watu wengi, jina limekuwa maarufu sasa hivi. Watu wengi sana nafahamiana nao nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, wengi sana, karibu mikoa mingi. Hakuna mkoa ambao mimi nitaenda sasa hivi nikalipa nauli kwenye basi. Makondakta wale watanipa tu sehemu ya kukata nikikaa chini, lakini bure tu, lazima nifike.
Wewe unapata bure tu.
Hilo nashukuru sana kusema kweli.
Mlishakukutana na baadhi ambao mlikuwa mnatumiana salamu wale wa mikoani. Wewe ulikuwa Mtwara bila shaka.
Nishakutana nao, nishaenda Arusha kule Babati, nimekutana na marehemu Zakaria Ndefo. Natangia afu labda mwaka wa pili sasa hivi au watatu kama sikosei. Nishakutana naye yule, nimekutana na marehemu mwingine Alhaji Hassan Kaniki, na niliwahi mimi mwenyewe kuzika. Kwa hiyo walio wengi nimekutana nao.
Kaniki alifariki, unakumbuka mwaka gani?
Alhaji Hassan Kaniki nakumbuka alifariki mwaka juzi. Karibu mwaka wa tatu tangia afariki. Tulienda kumzika wazo hili kule Kunduchi.
Tafiti zinaonyesha watu masalamu wengi wa kipindi hiko wamefariki, ama tumewapoteza wapendwa hao. Kwako inaleta picha gani, taswira gani katika ulimwengu?
Kwangu picha ambayo inaletwa, wapendwa wengi, marafiki wengi, watu masalamu wengi wameshatangulia mbele ya haki. Hii ni kwamba Mungu aliwapenda mno tofauti na mimi.
Haileti hofu hii?
Haileti hofu ya aina yoyote kwangu mimi, kwa sababu na mimi ni marehemu mtarajiwa, siku yote naweza nikafa. Mungu amewapenda zaidi wale kuliko mimi. Amewachukua wale kwanza na mimi nitafuata tu baadaye.
Unasikia Wajadi fundi wa jadi ndio jina lako kabisa hadi la kwenye cheti. Lakini ile binadamu Mashaka iliwekwa kama AKA. Ni nani alikupa AKA? Na jina lako la Wajadi fundi wa jadi nani alikupa hiyo, kati ya baba ama upande kwa kina mama?
Upande wa baba, babangu ndo alinipa hili jina Wajadi. Na hii binadamu Mashaka mimi mwenyewe nilijipa baada ya kupata mashaka fulani kwenye maisha.
Mashaka gani hayo mzee Mashaka?
Yalinikuta bana mengine bwana Gangana hayafai hata kusimulia.
Ni siri.
Hapana, sio siri, lakini hayafai kusimulia.
Ni nini?
Yalinikuta mashaka makubwa sana kiasi kwamba ndo nikata kweli binadamu mashaka. Anayekufanyia hivi ndugu yako kabisa, baba mmoja mama mmoja, anakufanyia mambo hayo, au ni mtu ambaye mtoto wa mjomba au mtoto wa shangazi, anakuja kukubadilika wewe.
Na wewe ni ndugu yako kabisa alokubadilika.
Ndugu yako kabisa anakubadilikia ili akufanyie mambo ya ajabu.
Bibi alitaka kukuroga.
Hapana, akitaka kunipiga mapanga ili aninyang'anye hela. Hela yenyewe sio mamilioni, ni 100,000 tu. Inamfanya mtu anataka kunipotezea maisha.
Lakini hizo kwa 100,000 ni hela ndefu.
Ndefu sana wakati huu, ni kweli ilikuwa kubwa, lakini sio kumpiga mapanga ndugu yako.
Wanasema lakini pamoja na umaarufu wako wote huo ulitumia vibaya mpaka ukawa mlevi kupindukia.
Hilo silikatai, nilitumia vibaya kusema kweli. Maana nililewa sana, nililewa mno mpaka kikawa sijitambui. Kwa hiyo ina maana siwakatalia anayesema hivi, ni kweli. Ni kweli kabisa, nilitumia vibaya.
Na hiyo kwa sababu zilikuwa pombe za bure.
Pombe zilikuwa za bure na zingine za kununua, sababu nilikuwa nanunua mimi mwenyewe na mimi watu nawanunulia. Watu wananunulia na mimi nawanunulia. Sasa ukiwa na hata laki mfukoni na champe huyu Mpe huyu, mpe huyu. Unagawa tu mpaka baadaye unajistukia imeshaisha.
Sasa hivi unapiga mishe wapi?
Sasa hivi napiga mishemishe zangu ziko Ubungo pale stendi mabasi. Huwa nakata tiketi pale za mabasi za watu kwenda mikoani.
Mabasi tofauti.
Mabasi tofauti tofauti labda.
Kwa hiyo unagombania watu kuna mabegi yao wakija.
Hapana, mimi sigombania watu, mimi watu wangu wanakuwa kwenye simu. Napigiwa simu bwana, nataka nafasi ya kwenda Arusha, watu wawili, labda watu wa TBC, labda watu wa bandari, labda watu wengine wote wale marafiki zangu ndio huwa nafanya nao mimi biashara. Huwa sigombani watu wale kwa shikashika mabegi sijui nini, hapana, ile siwezi kabisa.
Wewe hauna na mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, maana sasa hivi zile salamu sidhani si nyingi sana, vipindi hata hivyo vimepungua.
Ni kweli mimi situmii vile. Mimi huwa natuma tu message kwenye vipindi vya salamu ambavyo vinakuwa na message. Sina Instagram wala Facebook, sina kabisa hiyo, lakini mimi huwa natuma salamu kwenye message, wanataja namba zao studioni.
Lakini hata kasi yako imepungua, ndio tuseme umestaafu kwenye mambo haya ya kutumiana salamu.
Bado sijastaafu, bado naendelea nao mimi mpaka nife. Kustaafu kwangu mpaka nife. Lakini bado naendelea nao, napambana.
Wajadi fundi wa jadi wake wawili tunasikia.
Mke wangu wa kwanza alishafariki, nikaoa huyu nilionaye sasa hivi. Wa kwanza alikuwa anaitwa Bi Zainab Wajadi, malkia wa uvumilivu, kanilelea watoto, mtoto mmoja anaitwa mshauri wa familia Dua binti Wajadi. Na mke wangu wa pili ndio huyu ambaye ninaye sasa hivi, mzee mwenzangu. Ambaye nife mimi anizike, afe yeye nimzike mimi.
Anaitwa nani mke wako?
Anaitwa Bi Mariam Wajadi, mke wa mtu aka.
Hiyo AKA ulimpiga yeye.
Nilimpiga mimi mwenyewe aka mke wa mtu.
Na ile kwa sababu yeye kwako ndio ilikuwa mashaka, basi ukamua wenyewe ujipige ile ya binadamu mashaka.
Sana sana baada ya kupata mashaka nikajipiga ile binadamu mashaka.
Lakini tunasikia ni shabiki wa Simba lia lia.
Mimi shabiki mkubwa sana Simba ikifungwa kwa kweli sifurahi. Sifurahi kabisa, na kwa amani sina, na kwa mnyonge kabisa, hata kutembea tembea pale mtaani sio rahisi.
Simba gani? Game gani ambayo unaikumbuka ikakutoa sana machozi?
Iliyokanitoa machozi ni timu ambayo siku tunapewa kombe pale uwanja Taifa, hata mzee Magufuli alikuwepo, tulifungwa goli moja na Kagera kama sikosei.
Nitobolewa. Tobo. Wenyewe mtaka kuweka historia ile.
Kwa historia bila kufungwa.
Ulimchukia sana Kagera. Nani ulimchukia sana Kaseja?
Kaseja alifungwa goli la, yani sijui la ajabu ajabu wala namna gani.
Chukua penalti ile ya Okwi.
Ndio. Alidaka penalty ya huku ndio.
Lakini Simba sasa unaionaje? Mpira sasambo nini sambusa nini hivi?
Yaani Simba sasa hivi kama hakuna mambo ya unazi unazi sijui na nini, Simba ni iko bomba sana.
Game ijayo na Yanga itakuwaje?
Yanga lazima afe. Hiyo Yanga lazima afe kwa Simba hii.
Mbona kama kinyonge hivi?
Yanga lazima afe. Yaani mia kwa mia wala si kinyonge. Yanga lazima afe. So timu yani Simba imetimia mpira uwanja wa Jamhuri Dodoma pale ni mbovu. Lakini Simba angalia sambusa iliyochezwa siku ile, sambusa ya kutisha.
Draft fulani.
Ni draft fulani hivi akipamoja uwanja mbovu.
Matatu.
Ingekuwa nani uwanja wa Benjamin Mkapa, ingekuwa hata 20 ingefika siku ile.
Mchezaji gani lakini wa Yanga unampenda sana, ungetamani aje hata Simba?
Mchezaji wa Yanga ambaye nampenda huyu Carlinhos, nakubali umempata mchezaji pale kwa sababu pale mashaka pale.
Unamkubali. Wale batata pale.
Lakini anakutana na kina Shomari Kapombe huku. Huku atoe kwa mfuko na Shomari Kapombe au Mkude.
Mfukoni. Mzee, taja namba yako simu, umesema unatoa huduma ile ya watu kupigia simu kama unaenda wapi wapi.
Namba yangu ya simu ni 0715 na nyingine 0787, hizo hizo Airtel na Tigo, 0787 na 0715 17 15 24 ndo namba zangu hizo.
Tiki.
0787 0715 17 15 24. Unanipata wakati wote.
Umehamisha makazi kutoka Mtwara hadi Dar es Salaam.
Nimehamisha makazi kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam baada ya wazazi wangu kutangulia mbele ya haki. Mzee Alifundi alianza yeye ambaye ni babangu mzazi, akaja Halima binti Maulidi ambaye ni mamangu mzazi, naye mwaka juzi tumemzika, kwa nikaamua nihamie huku moja kwa moja.
Tunasikia wewe ni shabiki mkubwa sana wa Konde Boy Mjeshi Harmonize.
Mimi ni mshabiki wake namba moja, mimi huwa nampenda sana Konde Boy.
Kwa sababu tu ni kutoka mtu wa home.
Hapana, sio kwa sababu ya mtu wa home. Nyimbo zake kwanza zinaleta hamasa fulani. Haimbi nyimbo zile za mashaka mashaka zile. Anajua kutoa mashairi mazuri.
Watu wanamlinganisha, kunakuwa kama kuna ulinganisho fulani na Diamond Platnumz. Unaonaje?
Hapana, yule Diamond lazima mkubali kwa sababu Diamond ndo mwalimu wake. Kwa sababu Konde Boy huwezi kumfananisha na Diamond. Diamond anamzidi kwa namna yoyote ile. Diamond yuko juu, Konde Boy yuko chini.
Lakini unamkubali tu Konde Boy, Mjeshi.
Namkubali Konde Boy jeshi.
Mtu mbaya.
Mtu mbaya sana.
Mwambie Kimakonde hivi neno moja zuri hivi.
Laga yopa kuua. Ba.
Mzee, mtu wa tauni wewe. Makonde wa tauni, binadamu mashaka. Yashakuwa mashaka haya tena. Tuma salamu hapa kadhaa hivi tumalize sisi. Twende kazi.
Natuma salamu kwa mwanangu mpenzi, mshauri wa familia Dua binti Wajadi, anapatikana pale Ilala, Bi Mariam Wajadi mke wa mtu. Huyo yuko kule Mauta Shimoni. Nuru mtoto Baba Rudi, Hamisi na Maleche, Ashoni Jeli John Mwaka, pamoja na huyu Hindu Ayubu Hindu na Athman Rashid Maila, hao wanapatikana hapa hapa Dar es Salaam.
Mke wa mtu ni sumu, ni kweli?
Ni kweli mke wa mtu ni sumu. Mimi sipendi kabisa kumsogelea mke wa mtu.
Binadamu mashaka wa jadi, fundi wa jadi. Aminia mzee, shukrani sana. Haya, shukrani.
Gangana Infoz Channel. Subscribe now.